Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Prince DULLY SAYKES, brother wetu kutoka kitambo. Tuko naye hapa na tutazungumza naye mawili matatu kwa sababu ni muda mrefu sana hatujamuona, lakini leo tumemuona bwana, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamepata brand ambassador. Bro, heshima yako.
Yeah, shukran sana.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa mara ya kwanza nakuona umepata brand ambassador. Sijawahi kukuona kwenye hizi mambo. Ni kipi ambacho umekiangalia kabla hujapokea hii nafasi ya kuwa brand ambassador kwenye hii kampuni?
Nishakuwa brand ambassador wa DSTV, nishakuwa brand ambassador wa Tigo, nishakuwa brand ambassador sehemu nyingi.
Yes.
Kwa hiyo kuwa hapa pia mimi kwangu nachukulia kitu kikubwa na faraja sana, kwa sababu na unapokuwa brand ambassador sehemu tayari unakuwa umeingiza ugali. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia ni kitu kikubwa sana.
Prince huwa anaangalia kitu gani kabla hajapata nafasi ya kuingia na kufanya kazi na kampuni fulani?
Naangalia pia na ukubwa wa kampuni.
Ukubwa wa kampuni.
Yes.
Na mtonyo unaoingia.
Of course, hiyo lazima.
Sawa. Mziki unaendelea na nimekuona uko karibu sana na Zuchu, kuna video fulani hizi mnaimba ile ngoma ambayo ilikuwa ina trend sana. Kuna ngoma yoyote tutegemee kati ya Prince DULLY SAYKES na Zuchu inakuja? Ama ni ile remix ya ile ngoma ambayo alikuwa anaifanya?
Hatuna ugomvi na Zuchu. Kufanya kazi mimi na Zuchu ni kitu cha kawaida, kwa sababu mimi Wasafi ni familia yangu. Kwa hiyo kufanya kazi na mtu wa Wasafi kwangu mimi chukulia ni kitu cha muda wote tu naweza kufanya. Yes.
Kuna ile promise ya ngoma kati ya DULLY SAYKES na Diamond. Imeishia wapi mpaka sasa hivi?
Soon ile sasa ndo ipo njiani sasa kuja. Kwa hiyo hiyo ndo watu waisubirie.
Okay, sawa. Prince ni kaka. Kitambo sana yuko kwenye industry ya mziki na amefanya vitu vingi vikubwa, amesimamia watu wengi sana. Kuna hizi mambo ambazo zinatokea sasa hivi, kuna vijana ambao walitolewa kwenye lebo fulani, wametolewa bila sababu za msingi na kuna kesi ambazo wanapelekana mara BASATA mara hivi. Wewe kama kaka, huwa ukisikia kesi kama hizi huwa unafikiria nini labda?
Sifikiri chochote. Mimi sitaki kucomment hivyo vitu.
Unataka kucomment?
Ah, no, sitaki.
Sawa, ushauri wako labda kwa wale wasanii ambao wametolewa kwenye ile lebo.
Sitoi ushauri. No, no, no. Sitolei ushauri wote kwa sababu hata sina, yani mimi sipendi kuwa, wote ni wadogo zangu.
Yes.
Sawa. Wale ni wadogo zangu na walipokuwa huko mwanzo ni wadogo zangu, na wale waliokuwa tena nao pamoja huko ni wadogo zangu. Hiyo familia yote mimi ni familia yangu.
Familia.
Sawa, mimi wale wote ni familia yangu. Kings ni familia yangu, Konde ni familia yangu, na wale vijana ni familia yangu pia. Kwa hiyo siruhusu kuongea kitu kama wao wenyewe wamekorofishana. Mimi wale wanapokorofishana nakaa mbali kabisa.
Lakini natakiwa kama kaka ukae karibu ili waweke sawa kutokana na vile ambavyo walikuwa wamevifanya.
Sawa, kama wangenishirikisha tangia mwanzo mikataba nini nini, bwana kaka njoo leo tuna sign bwana hapa, ningeweza kuingilia. Lakini kama sijui chochote naingilia, nitaongea nini mdogo wangu, mwanangu? Nitaongea kitu nitaenda kuharibu tena, mwisho wa siku wanitukane. Siwezi.
Sawa. Kwa hivi unavyojiweka karibu sana na Wasafi, kuna baadhi ya watu wanasema ukikaa karibu na Wasafi sana unajinyima nafasi ya wewe kufanya kazi na wasanii wengine. Hauoni labda kupiga simu labda kwa Alikiba, labda kwambia anakupotezea, labda hajawahi kukupotezea kutokana na wewe kuwa karibu sana na Diamond?
Kwani mimi nimeanza kufanya kazi na Diamond na kina Diamond tangia lini? Nimeanza kufanya kazi na kina Alikiba. Nimeanza kwenda kufanya kazi na Diamond. Nikarudi nikawa na kina Alikiba tena. Hiyo ni kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Kwanza kwa nini waniingize kwenye matatizo yao? Mimi mtu mzima hawatakiwi kuniingiza kwenye matatizo. Mimi ni kaka. Kote nitakuwepo. Nikitaka leo kwenda Kings, nitakwenda Kings. Nikitaka kwenda Wasafi, nitakwenda Wasafi. Nikitaka kwenda Konde, nitakwenda Konde. Kwa sababu wote ni watoto wangu, ni vijana wangu, ni rafiki zangu wote. Kwa hiyo sihitaji kuwa mmoja kati ya waugomvi. Yaani mimi ugomvi wao siuoni. Wewe ndo unanifundisha sasa niuone ugomvi.
Hapana, mimi nimekuuliza tu.
Basi mimi sitaki kuona tofauti. Mimi nataka kuona wote wale ni kitu kimoja, wote ni wadogo zangu na mimi ni kaka, nitasimama kama kaka kwa wale wadogo zangu. Ndio.
Sawa. Sawa. Tuende kwenye hili hapa. Mimi natamani wewe unene kitu. Wasanii wa kike wanabeba nafasi ya kujifananisha na wanaume au wanataka kufananishwa na wanaume kutokana na vitu wanavyofanya. Kwa level alokuwa nayo Zuchu, kwa level alokuwa nayo Nandy kwa sasa hivi. Zuchu tunaweza tukaanza kumshindanisha na wanaume, tusimshindanishe na wanawake kama vile yeye alivyosema.
Nani amejishindanisha na hiyo sikusikia, siwezi kuizungumzia.
Zuchu aliiweka kwenye posti yake ya Instagram kwamba mimi kwa level yangu kwa sasa hivi watoto wa kike ndakuwa kama nawaonea. Niweke kwa
Mimi hiyo siwezi kuongelea chochote.
Ndio tunarudi pale pale. Zuchu mwanangu, Nandy mwanangu. Nandy wa kwangu, Zuchu wa kwangu. Kwa hiyo mimi siwezi, msiniingize kwenye matatizo.
Sawa kaka. Tuje hili hapa. Mimi ninatamani la mwisho.
Usiniulize tena, okay, usiniulize tena tofauti ya watu tena.
Tutegemee kazi ya DULLY SAYKES na Konde Boy.
Inshallah, tuombe tuseme inshallah.
Sawa, neno lako kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana kwa sababu wanafanya kila siku DULLY SYKES abaki kuwa kwenye level nzuri. Yes, nawashukuru na nawapenda sana. Thanks.
Sawa.
Yes. Habari za saizi ndugu waandishi wa habari. Nadhani mnanijua kwa jina, naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo. Ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava, lakini pia ni mtangazaji kupitia kampuni inaitwa Wasafi Media. Kipindi kinaitwa Mgahawa, kipo katika redio inaitwa Wasafi FM. Hatutahitaji kuongea maneno mengi sana kama alivyoongea mkurugenzi. Lengo kubwa la kuwakuita hapa ni kuwapa taarifa kuhusiana na vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza kama alivyosema ni uzinduzi wa kampeni yetu kuelekea kwenye mafunzo ya mafundi wote Tanzania ambayo yatafanyika pale Mlimani City siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu 2022. Na lengo la mafunzo haya tunaenda kuyatoa kwa mafundi ni kuhakikisha mafundi wanazitumia vyema bidhaa zetu za Magic Builders International. Tuna bidhaa nyingi sana ambazo zinazalishwa na kampuni ya Magic Builders International. Hilo ndio lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuwatambulisha mabalozi wengine wapya. Nadhani mmeona listi ni ndefu sana. Kampuni ya Magic Builders International katika, kama alivyosema mkurugenzi, katika kuona namna ya kuweza kusupport pia sanaa yetu ya muziki pamoja na waigizaji. Kwa sababu hapa tunao vijana kutoka Cheka Tu pia tuko nao hapo, tunao wanamuziki, tunao wengine ni vierere, mtu kama Mwijaku nani, ni watu ambao hawajulikani shughuli yao ni ipi, lakini lengo ni kuhakikisha vijana wote kwa pamoja tunaondoka kwa pamoja kwenda kusapoti sanaa yetu. Listi ni ndefu sana, sijai kuona kampuni inahusiana na mambo ya ujenzi inawasaini mabalozi wengi kiasi hichi. Lakini tulikaa na kampuni ya Magic Builders wakaniambia, Baba Levo, tunaomba utuchagulie watu ambao wanaweza kukusaidia kazi ya kuhakikisha bidhaa za Magic Builders zinafika kila sehemu, hasa White Skim Wall Putty ambayo ndio puti pekee kwa sasa Tanzania imekuwa mkombozi wa nyumba za Watanzania. Watanzania wengi walikuwa wakijenga nyumba leo, wanapaka rangi leo, baada ya miezi 6 mwaka tayari rangi ishashambuliwa na chumvi chumvi, maji maji, fungus, hali mbaya ya hewa na vitu kama hivyo. Lakini tumepata bidhaa kutoka Magic Builders International inaitwa White Skim Wall Putty ambayo yenyewe ina uwezo wa kudhibiti hayo yote magonjwa ambayo yanaweza kushambulia rangi za nyumba zetu. Lakini sio hiyo tu, zipo bidhaa nyingi ambazo zinatoka katika kampuni ya Magic Builders International. Kupitia mabalozi hawa tutaendelea kujuzana taratibu taratibu bidhaa gani ambayo tumeleta mpya sokoni. Hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo yalituita hapa. La kwanza nimesema ni tarehe 20 mwezi wa 11 ambapo mafundi wote watakaribishwa kufika katika ukumbi wa Mlimani City ambapo kutakuwa na mafunzo maalum au semina maalum kwa ajili ya mafundi wote Tanzania. Na njia pekee ya kushiriki kuingia katika semina hii, njia pekee sisi Magic Builders tutagawa kadi au fomu katika maduka yote inayouza vifaa vya ufundi Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Wewe fundi ukienda kununua bidhaa za Magic Builders International katika duka lolote au hardware yoyote, mwambie baada ya kununua, mwambie akupe ile fomu ujaze, na utapewa kadi maalum ambayo hiyo kadi yako Ndio itakuwa kiingilio siku ya tarehe 20 mwezi wa 11.